This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nipeni nafasi, nataka kuleta neno na nitatoa katika, this is called the Levitical Mandate. It speaks much of what I'm talking about. And it gives a lot of revelation to understand this mandate, mwanzo wake, its prophetic dimension and its apostolic dimension, which I'm going just to say a few words about it. Kwa hivyo ni kitabu kila mwombezi naomba ya kwamba uwe nacho as a handbook. Lakini leo nataka kuzungumza kitu kidogo, niliandika hapa tu kitu kidogo sana ambayo kinaitwa End Time Levitical Mandate. Nataka kuongea kuhusu the End Time Levitical Mandate. Unajua ile jina Levitical limetoka katika Levites, Walawi, na hawa ndio walipewa jukumu la kuweza kuhudumu kwenye madhabahu. Katika Leviticus 6 mstari wa 12 wakaambiwa ya kwamba moto wa madhabahu, huo moto ulio madhabahuni atautunza. Sasa ni Haruni anaambiwa wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13, moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Moto huu ulikuwa ni representative wa presence ya Mungu ambaye ilionekana Acts of the Apostle chapter 2, wakati Roho Mtakatifu alishuka, alishuka kama moto. Moto huu ulikuwa ni representative hata ya nguvu za Mungu, kama zile Elijah alivyoitisha moto kutoka juu mbinguni ukashuka. Praise the name of the Lord. Tunaona katika kitabu cha Revelation, just for me to point out few things ili ya kwamba uweze kuunderstand. Moto huu tunauona tena katika kitabu cha Revelation 5, wakati Yohana alipoona ufunuo kule juu mbinguni, akaona kutoka mstari wa 6 mwanakondoo alionekana ni kama amechinjwa, amekaa mbele ya madhabahu. Na tunaenda hapo chini, bila alichukua ile scroll na akaifungua, na Biblia inasema ya kwamba sasa pale mstari wa 8, and when he had taken it, the four living creatures and the 24 elders fell down before the lamb. Each one had a harp and they were holding golden bowls, ni kama bakuli hivi, full of incense, manukato, which are the prayers of the saints. Manukato hayo Walawi walikuwa wameambiwa siku ya Musa wawe wakifukiza mbele ya madhabahu. Katika Ufunuo ni maombi ya watakatifu. Kwa hivyo walikuwa wana release maombi, sababu Mungu alikuwa amesema kwamba moto huu usizimwe katika Leviticus 6:12, moto, 6:12-13. Moto huo usizimwe. Kazi yake ya huo moto moja ni ya kumiminiwa incense ambayo ilikuwa inatoa manukato mazuri, inajaa hekalu. Hiyo ni kusema Mungu alikuwa na demand manukato hayo usiku na mchana. Kulikuwa na every minute, walikuwa na change every 2 hours makuhani, na hiyo ilikuwa one of the things they were supposed to do apart from keeping the lamp of God ikiwaka. Hiyo manukato Biblia inatuonyesha ni maombi. So can we say that ya kwamba Mungu alikuwa na desire maombi kutoka kwa watu wake? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na basi hapo tunaona kile ambacho ninaita the prophetic mandate, mandate ambayo Walawi walipewa.
Na unajua ya kwamba Biblia imesema katika kizazi hiki chetu, katika Petro wa kwanza 2:9, you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into the wonderful light. Inasema sisi ndio makuhani wa leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi tuseme kama sisi ndio makuhani wa leo, kile Mungu alicho commit makuhani wa kale katika Agano Jipya, sisi ndio ambao tumebeba. Bwana asifiwe sana. Hata Revelation 1 mstari wa 5 inasema, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead and the ruler of the kings of the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood and has made us to be a kingdom and a priest to serve his God and Father. To him be glory and power forever and ever. Unaona sasa hapa napo inaonyeshana kwamba Mungu alituokoa through Yesu Kristo ili sisi kanisa la Yesu tufanyike ukoo wa makuhani. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wandugu na wadada, tuna jukumu la kiukuhani, na one of the major jukumu la kiukuhani ni maombi, na maombi yanakuja mbele za Mungu kama manukato mazuri, ndio tunaona katika kitabu cha Revelation. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Malachi 1 na mstari wa 11, Malachi 1 na mstari wa 11 inasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Hapa kile naleta ni niweze kuleta kuona ya kwamba majira haya ya mwisho Mungu alikusudia sisi mataifa tuwe makuhani, na sisi ni makuhani by a divine right. Na jukumu moja kubwa ya makuhani ni kurelease manukato mbele za Bwana, na hayo ndio Biblia tumeona ni maombi. Kwa hivyo can we agree na niseme ya kwamba jukumu moja la kanisa ni kusimama katika maombi na maombezi mbele za Bwana. Na Biblia hapa katika kitabu cha Malachi ndio kitabu cha mwisho, ndio tukuja Agano Jipya, tunaona ya kwamba kuna utabiri ambao unatolewa na Mungu. Anasema, from the rising of the sun even to its going down, my name shall be great among the Gentiles. In every place incense shall be offered to my name. Hallelujah. Sasa hapa kile tunaona ni ya kwamba makuhani walikuwa wamepewa a specific place ya kutoa dhabihu. Lakini sasa katika Agano Jipya Biblia inasema ni kila mahali Mungu atarelease neema hii iwe ikifanywa kazi, ikitumikiwa kila mahali. In every place incense shall be offered to my name and a pure offering for my name. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hapa tunaona ya kwamba unabii huu ulitolewa sababu ya this new era ambayo tuko nayo, na ulitolewa sababu ya kanisa la Gentiles, sababu sisi ni Gentiles mbele za Bwana. Ni kwa neema tukapatikana kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Na basi sasa ni kama pia inasema watu hawataenda Jerusalem kufukiza uvumba huu, lakini katika kila nyumba, kila kanisa, katika milima, katika mabonde, popote hawa Gentiles watakuwako, Wakisimama kutoa maombi mahali hapo patakuwa ni patakatifu. Haleluya. Hapa kile ambacho tunaona ni ya kwamba Mungu anatufunulia ya kwamba ni yeye mwenyewe aliyeandaa ya kwamba majira haya tuko nayo, maombi yetu hayatakuwa kutoka kwa one tribe ya Walawi. Sisi wote tutakuwa tumeriliziwa neema ya Kilawi. Ndiposa nikasema sisi ni Walawi by right mbele za Mungu. Hawa tu ndio walikubaliwa wakifanya maombi yatafika mbele za Mungu. Hawa ndio walikubaliwa wanaweza kusongea mbele ya madhabahu. Na sisi tumepewa hiyo right kupitia Yesu Kristo ya kwamba chochote tutakachoomba Mungu atatupea by right. Bwana asifiwe sana. Na hope naongelesha na waombezi ambao wamepokea hii neema, ambao kutoka leo naomba ya kwamba waweze kuomba na confidence. Ndiposa mimi nasema this is the confidence that we have. Lazima tuwe na confidence katika uombezi wetu, hata kabla tujaanza kuomba, tuishi maisha yamejawa na uhakika ya kwamba sisi tumekubalika mbele za Bwana. Hindrance moja ya muombezi huanza katika mawazo yake kuona kama yeye si worthy kuomba. Ndiposa watu wengi wanaenda kutafuta watu wa kuwaombea. Kila mwombezi ana haki ya kuja mbele za Mungu, na sisi wote tuna equal rights. Kile ambacho kinatutofautisha ni katika grace ya assignment. Kila mtu ameasainiwa na Roho wa Mungu kile atakachotimiza ndani ya mwili. Hiyo ndio inatutofautisha. Lakini kama Biblia Paulo anavyosema, wengine ni kama mkono, wengine ni kama mguu. Ni kama anasema kila mtu ni kiungo cha ule mtu mwingine. Hakuna mtu anaweza kuwa ako nje ya mwili wa Kristo. Hakuna mtu anaweza kufunction nje. Na pia unapo function, hiyo kazi unafanya ni kuneemeshwa, umeneemeshwa na Mungu, yani umewezeshwa na Mungu. Hauwezi kujidai sababu ya kile unafanya. Hauwezi kujidai kwa sababu ya outcome ya karisma ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu peana katika mesha ile mwenyewe ametaka. Lakini inapokuja kusimama mbele za Mungu, kulete dua mbele za Mungu, kufanya maombi mbele za Mungu, hapo wandugu na wadada, kila mmoja wetu ana haki. Nataka kurudia ile nisema ya kwamba sisi wote ni waombezi, na in brackets ni Walawi, na in brackets sisi ni makuhani kwa haki. Hallelujah. Ningependa kutoka siku ya leo ili tuwe na breakthrough katika maombi ya mwezi huu. Kila mmoja ajue ya kwamba anapopiga magoti mbele za Bwana, Mungu is not a respecter of person. Anatupokea sisi wote kwa ujumla. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba Mungu ametuita ili tusiishi Jerusalem, lakini tuishi katika dunia, sababu sisi ndio nuru ya dunia, ili tuangazie dunia. Sisi ni kama Ibrahim alivyosimama mbele ya Mungu kusihi Mungu ili Lot aokolewe. Sisi tumewekwa katika dunia ili tutangaze mbele za Mungu wokovu wa wale wametuzunguka. Praise the name of the Lord. Sisi ndio sauti ya Mungu kwa watu, na pia sisi ndio sauti ya watu mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie neno lililo katika kitabu cha Waefeso. Mtu aniambia amen kama anasikia anajazwa na ufunuo. Maisha yako ya uombezi lazima yawe changed from today in Jesus name. Hallelujah. Tafuta Acha nisome kwanza mstari wa kwanza. Be imitators of God therefore, as dearly loved children, and live a life of love, just as Christ loved us and gave himself up for us as a fragrance offering and sacrifice to God. Bwana asifiwe sana. What I'm bringing on this point ni ya kwamba saa ile unatoa maombi, saa ile unaomba Bwana Mungu mbele za Mungu, wewe mwenyewe ni offering na wewe mwenyewe una release a fragrance. Saa ile unatoa maombi, can we read in Swahili? Bwana asifiwe sana. Hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaende katika upendo katika Kristo, naye aliyowapenda ninyi tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sasa sisi nasi kama watoto wa Mungu, Yesu Kristo akiwa mkuu wetu, kama vile Yesu alivyojitoa akawa dhabihu na akawa manukato mbele za Bwana, hivyo ndivyo na sisi tunapotumika mbele za Bwana, sisi ni dhabihu mbele za Bwana na tunatoa dhabihu mbele za Bwana yenye manukato. Kama vile Mungu alikuwa ameamuru Musa ya kwamba Walawi wawe wakija mbele zake kumtumikia na kuchoma manukato mbele zake, yanapenya mbele ya kiti cha enzi, yanapenya kwenye madhabahu matakatifu. Hivyo ndivyo na sisi, kama vile tulisoma katika Petro, sisi ndio makuhani wa leo. Na that's why tunaingia mbele za Bwana tukiwa na confidence. Ndiposa tunaenda kuomba tukiwa na confidence, tukijua ya kwamba sisi wenyewe ni sadaka ya Mungu katika hii dunia, na tukijua ya kwamba sisi wenyewe ni fragrance ya Mungu. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, nataka kuwa sadaka ya ukweli mbele za Bwana katika jina la Yesu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo wandugu na wadada, lazima tujibidishe kila mmoja wetu ili ya kwamba tuweze kumpendeza Mungu. So this statement I'm putting, tunapoingia katika maombi, jambo hilo linampendeza Mungu kwa sababu linamkumbusha kazi ya Yesu ambayo katika kitabu cha Warumi inasema amekaa mkononi mwa Mungu akituombea. Tunapokamilika katika uombezi, tunaburudisha moyo wa Mungu kwa kazi ambayo iliumiza moyo wake wakati alimtoa Yesu akadungwa na misumari, Isaiah 53, akararuriwa. Biblia inasema ilimpendeza Mungu alipoona jambo hilo linatokea. Kwa nini? Sababu yako wewe uweze kupatikana. Kwa hivyo wewe unaposimama katika nafasi hiyo tulipewa na Yesu Kristo, inaburudisha moyo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu anafurahi sababu anaona hakumtoa Yesu Kristo kwa bure, lakini mazao ya Yesu Kristo yamo mpaka siku ya leo. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba basi ndiposa Bwana alipomchukua Yesu Kristo akatuacha sisi katika dunia hii ya giza ili tuwe nuru kwa ulimwengu. Na hiyo ndio inafurahisha Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Uombezi mwingi, jambo lingine ni ya kwamba uombezi unapoendelea mbele unatayarisha kanisa, namba moja, kumngojea Yesu Kristo. Maombi yetu wa ndugu na wadada yanatayarisha kanisa ili liwe katika posta ya bikira ama bridegroom ama the bride of Christ, liwe katika posta ya bride of Christ ambayo anangojea the bridegroom. Katika njia hii ya maombi inafanya mioyo yetu iwe katika hali ya kuwa awake through prayer. Ndiposa leo nimetoa some programs za maombi. Hiyo continuous prayer inasaidia kanisa Liweze kukaa likiwa alert, waiting for the bridegroom God. Sasa maombi hayo unaona, unaombea kanisa, unaombea nchi yetu, unaombea move ya Mungu. Hata wewe mwenyewe inakusaidia, inakuprepare, inakusafisha, inakuandaa ili uwe bikira wa Yesu. Inakuandaa ili ungojee Yesu atakaporudi akuje akuwe ukiwe tayari. Mnakumbuka hadithi ya wale wanawali 5 ama 10 katika Mathayo 25. Watano walikuwa wenye hekima, watano walikuwa hawana hekima. Wakaitwa wote katika harusi, wakaja na mataa yao, lakini watano hawakubeba mafuta, watano walibeba mafuta ya ziada. Tofauti ya watu hawa, ndiposa wengine waitwa wapumbavu na wengine waitwa wenye hekima, ni kwa vile ile alertness na ile readiness waliokuwa nayo wale wanaitwa wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Hawakulala kama hawa wengine, walikaa wamengojea ili waweze kupokea bwana harusi. Sasa hiyo alertness inaletwa na lifestyle ya maombi. Bwana asifiwe sana. Unakuta ya kwamba unaweza kukaa ukiwa unasubiri bwana harusi ili anapokuja usifungiwe nje kama wale watano wapumbavu. Kwa hivyo ni muhimu sana wandugu na wadada ya kwamba tuweze kuchochea huu moto wa madhabahu, tuweze kuchochea huu moto wa madhabahu kwa sababu unatusaidia sisi wenyewe na pia unasaidia kanisa la Mungu kulipea protection. Kwa maombi yetu tuna protect kanisa, tuna protect nchi yetu. Hallelujah. Wakati ambapo tuna sustain maombi, ni moto wa Mungu tunaochochea, kama ule nilisema kule Antiokia, vile waliendelea wakiomba katika Acts of the Apostles chapter 13, vile walienda wakiomba ndivyo walizidi kuchochea moto wa Mungu, na ikafika mahali huo moto ukarelease neema ya kuwatuma Paul na Barnaba. Kwa hivyo ninatarajia wandugu na wadada, kama nilivyosema nikianza, ya kwamba katikati yetu lazima kuna watu watamuviwa na watu to another level katika huduma. Kuna watu ambao watainuliwa katika huduma zao na waanze kufunction katika level ya manifestation ya kiroho na njia kubwa sana, kwa sababu maombi ambayo tunaomba yanachochea moto wa Mungu ndani yetu, yanafungua njia za Roho Mtakatifu. Maombi ambayo tunaomba, wandugu na wadada, yana cause nuru ya Mungu kuanza kuenea. Tunapoombea nchi yetu, tuna cause nuru ya Mungu kuenea katika ulimwengu wa leo, ili mapepo ambayo hutembea katika giza yasipate nafasi. Hiyo it is 3 point. Hiyo ingine ni ya kwamba tunapoomba tuna release neema ya nuru ya Mungu katika kanisa la Yesu, ili mapepo ambayo hulete mambo mabaya katika kanisa isiweze kuja. Ya tatu, wa ndugu na wadada, tuna release nuru ya Mungu katika maisha yetu sisi binafsi, ili tunatembea katika nuru ya Mungu. Kwa hivyo unaona ya kwamba wandugu na wadada, maombi ambayo tunaomba yanafanya kazi kubwa. Nitarudi hapo tu mfano wa Paulo katika Acts of the Apostles chapter 13. Kule Antiokia ndiko aliomba, lakini unaona hiyo power sasa tuite nuru ya Mungu ikaenda na Paulo kwa mataifa, akamulikia mataifa, wakamjua Yesu Kristo, wakaokoka. Bwana asifiwe sana. Lakini naamini kanisa la Antiokia lilizidi kunawiri katika njia za kiroho, na naamini Paulo maisha yake yalilindwa na huo moto wa Bwana, alitembea katika huo moto wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wandugu na wadada, ninaamini ya kwamba maombi haya yetu tunaomba yatakuwa na 3 point benefit. Wewe mwenyewe utatembea katika nuru ya Bwana. Wewe mwenyewe utafukuziwa darkness ya shetani. Pali pana nuru shetani hawezi pita. Maisha yako yakiwa yanaongozwa na nuru ya Mungu, hautakuwa mtu wa kuanguka ukiamkaga. Hapana. Praise the name of the Lord. Pia kile unafanya, una release nuru ya Mungu katika kanisa la Yesu. Una release uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo ile kitu kingine ni ya kwamba una release neema ya nguvu za Mungu kwa kanisa. Tunapoomba tuna release neema ya Mungu. Paulo alipotoka Antiokia, pale aliland kwanza hapo katika chapter 13, alikutana na nguvu za mchawi, lakini nguvu za Mungu zilimpofisha huyu kipofu. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba kanisa litaanza kutembea katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. I believe maombi ambayo tunaomba yataanza kurelease nguvu za Mungu ambazo zitaleta ukombozi katika jina la Yesu. Na kwa njia hiyo tutaweza kuimpact maeneo yetu ama territory zetu. Kwa njia hiyo tutaweza kuimpact territory zetu, familia zetu, nyumba zetu, miji yetu, matauni yetu. Tutaweza pia kuinfluence mawazo ya watu. Tutaweza, wandugu na wadada, kuinfluence tabia za watu, sababu nuru ya Bwana inapowamulikia hakuna giza ambayo inaweza kupata nafasi, na giza ni yule muovu shetani. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba madhabahu ya maombi yanaposimama huweza kutake effect ya kutawala madhabahu mengine yoyote ambayo yamesimama hapo. Wakati Elijah aliambia manabii wa Baali wasimamishe madhabahu yao, na yeye akasimamisha yake. Tunaona madhabahu ya Elijah yakiexercise utawala juu ya madhabahu ya Baali. Tunaona ya kwamba hata kama manabii wa Baali walikuwa na nguvu mbele hizo, at that time ambapo Elijah alisimamisha madhabahu ya Mungu hawakuwa na uwezo. Aliwaambia waite Mungu wao washushe moto, haikufanyika. Wandugu na wadada, tunapoinua madhabahu ya maombi na tunapotumikia madhabahu ya maombi, wandugu na wadada, nataka kuwaambia kwamba kile ambacho tunafanya, tuna release mamlaka ya Mungu ya utawala wa nguvu zake katika miji yetu. Tuna release nguvu za Mungu katika maeneo ya miji na matown na homes na katika maisha yetu. Tuna release utawala wa madhabahu yetu. Wakati walileta sanduku la Torati wakaliweka katika hekalu la Dagon. From that moment hekalu la Dagon likachange, mamlaka ya Mungu wetu yakawa ndio yanatawala. Wakajaribu kuleta Dagon karibu na madhabahu yetu, Dagon akaanguka. Asubuhi wakaja wakamsimamisha tena. Kesho yake wakakuta amevunjika mikono na miguu. Hiyo ilikuwa ni ishara kamilifu ya kwamba madhabahu ya Mungu haiwezi kuwa in competition na madhabahu mengine, na hayawezi kuexist mahali madhabahu mengine yamo. Kwa hivyo nataka kuambia, unapochochea moto wa madhabahu katika maombi yale ambayo tunaenda kuomba mwezi huu, ndugu na wadada, nataka kuwaambia utakuwa ukirelease power ya madhabahu ya mbinguni ili iweze kupingana na kupigana na kufrustrate madhabahu ya kishetani, kama vile madhabahu ya Baali yalikuwa frustrated ama madhabahu ya Wafilisti yalikuwa frustrated walipoweka madhabahu ya Mungu pamoja na Dagon. Nataka ujue ya kwamba maombi ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi. Maombi ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi kwetu individually, kwa kanisa la Yesu, na pia ziletazo ukombozi katika nchi yetu. Nataka ujue ya kwamba unaposimama kama mwombezi, unasimama sio tu kama kuhani, lakini unasimama kama mlinda lango la ulimwengu wa kiroho. Mambo hayo unaona yanatendeka hapa na pale, wandugu na wadada. Kuna milango ambayo ibilisi huwa anafungua ili ya kwamba arelease, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Ufunuo, arelease malaika wake wa cause mabaya kutendeka.
Lakini wakati tunaposimama na maombi, wa ndugu na wadada, tunasimama kama watchmen wa Mungu. Biblia inasema, I will post watchmen on your wall, Jerusalem. Wakati ambapo tunasimama mbele za Bwana katika maombi, tuna release nguvu za ulinzi. I want you to see ukubwa na ukuu wa maombi ambayo tunaomba. Leo nilikuwa nataka uone ya kwamba neema inayofanya kazi katika hii End Time Levitical Mandate si kama ile ya kwanza. Hii ina uwezo, sababu ile ya kwanza ilikuwa under sheria. Hii ya leo ni ya under neema. Hii ya leo tunayo mwombezi mwingine mkubwa, mwana wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi, amekaa mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Hii ya leo hatuko peke yetu. Ile ya Musa walikuwa peke yao, lakini hii ya leo tuna mwingine wetu ambaye hawezi kuondoka, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Lazima kila mtu awe encouraged, ajue ya kwamba hata kama hali inataka kukufrustrate, si wewe ina frustrate, ina frustrate Yesu, na Yesu hawezi kuwa frustrated. Hapa duniani unaweza ona ni kama you are not pushing anything, it's as if you are not doing anything. Unaweza omba ukirudi nyumbani ni kama mambo ni kawaida. Nimekuja kuambia si kawaida. Hapana, si kawaida. Lazima kuwa umeshift anga ya kiroho. Somewhere kitu kimemove. Umefungua milango ya mbinguni na Mungu amerelease malaika walinzi. Oh, hallelujah. Leo ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwe na confidence mbele ya Bwana. Leo ninaomba kusiwe jambo litakufrustrate katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu naomba kila mtu atajibidisha katika uwepo wa kila mmoja wetu akisaidiwa na Roho Mtakatifu. Oh, katika jina la Yesu ninaomba kutakuwa na uaminifu in the mighty name of Jesus. Kutakuwa na uaminifu katika commitment katika jina la Yesu, tukijua ile kazi tunafanya hapa duniani ina shift ulimwengu wa kiroho, inafungua milango ya kiroho, inafunga milango ya shetani, inamwaibisha shetani katika kazi zake, inaharibu madhabahu yake. Kazi aliyofanya tunaenda kuimaliza katika jina la Yesu. Maombi tunayoomba tunapenya katika ulimwengu wa kiroho. Hatuko peke yetu, tuko na Yesu. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea usiku na mchana. Dada, hauko peke yako, ndugu, hauko peke yako. Hata kama hali itajaribu kusema ati Yesu hajasikia, amesikia, na maombi yako yameshikwa na Yesu, yako mbele ya kiti cha enzi. In the mighty name of Jesus. Leo ninasema ninafurahia kuwa mwombezi katika mandate hii ya kiroho in the mighty name of Jesus. Sababu sio hivyo tu, Yesu akasema nitawatumia msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu, atawasaidia. Wandugu na wadada, hata ukisikia huko mdhaifu, una msaidizi ambaye anakusaidia. Si nguvu zako za mwili zinasukuma, si vile unasikia una joto, hapana. Hapana, si masaa mingi yale umeomba, hapana. Msaidizi yuko pamoja na wewe. Yeye anajua kila unazungumza, anajua inside, ndani ndani, anajua shida zote, anajua mawazo ya shetani, na yeye ndio anatupigania. In the mighty name of Jesus. Sisi ni bora kuliko waliokuwa pale mbele. Sisi ni manabii wa agano jipya. Sisi ni waombezi wa agano jipya, agano lililolipiwa na damu ya Yesu Kristo. Maombi yetu si kwa sababu ya mbuzi na kondoo za hapa duniani, ni kwa sababu ya damu moja iliyomwagika inayo sauti kubwa kushinda ile ya Habili. Wandugu na wadada, damu ambayo inaongea mbele za Bwana si kama ya Habili. Damu ambayo inaongea mbele za Bwana, wandugu na wadada, ina uhai. Ni damu ya Mungu mwenyewe. Na that's why lazima kila unaomba lazima kitatendeka. Leo katika jina la Yesu, chochote kilichokuleta Mizpah, mahitaji uliyoletwa nayo Mizpah, leo katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu, imesimamiwa na uhai wa Yesu, imesimamiwa na uhai wa Yesu. In the mighty name of Jesus. Leo natangaza mbele ya Yesu, mahitaji yako yote Yesu ameyatimiza. In the mighty name of Jesus. Leo Bwana Mtakatifu una release ishara na miujiza katikati ya watu hawa, sababu umewatimizia. Hakuna ajaye kwako ambaye atapotea. Asante kwa the new mandate, imesimamiwa na damu yenye uhai. Asante kwa sababu ya new mandate, imesimamiwa na uhai wa Mungu mwenyewe. Rapaka rabashalaba.
Rapakarabo. Shukuru Bwana kwa maombi yako yamesimamiwa na Yesu, yamesimamiwa na Roho wa Bwana, yamesimamiwa na Roho wa Bwana. Maombi yako yamesimamiwa na Roho wa Bwana, yamesimamiwa na Roho wa Bwana, yamesimamiwa na Roho wa Bwana. Rapakarobo. Oh, asante Yesu, umesimamia maombi yetu, umesimamia maombi yetu, yamesimamiwa, yamesimamiwa na dhabihu lililo na uhai, dhabihu lililo na uhai, sio kondoo za dunia, ni kondoo ya mwana wa Mungu iliyo na uhai, ina sauti mbele za Bwana. Kondoo za dunia hazikukuwa na sauti. Kondoo ya Bwana, kondoo ya Mungu ina sauti mbele za Bwana. Kondoo za dunia zilichinjwa zikakufa, hazikufufuka tena. Kondoo wa Bwana alichinjwa akafufuka, na sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea, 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 anatuombea. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Wacha tushukuru Bwana. Kama unaweza kusimama, tushukuru Bwana kwa sababu ya Yesu yuko mkononi mwa Mungu Baba. Biblia inasema katika Warumi, yuko mkononi mwa Mungu Baba akituombea, anatuombea, anatuombea usiku na mchana. Wacha tumshukuru kwa sababu anatuombea usiku na mchana, anatuombea usiku na mchana, anatuombea usiku na mchana, anatuombea. Rapakarabo, repekaraba, repelebe shatalaba, rapakarabo shantalaba. Tuwe na wakati wa maombi wa ndugu na wadada. Ulikuja maombi, shukuru Bwana kwa sababu ya facts hizo zote nimetoa. Wewe ni Mlawi wa ukweli, Mlawi wa ukweli, si kama Walawi waliokuwa wanakufa. Wewe utaishi milele, wewe utaishi milele, utaishi milele, maombi yako yataishi milele. Rapakaraba. Malawi wa kwanza walitumika wakakufa, wewe hautakufa, utaishi na Bwana milele. Thank you Lord. Wewe ni kuhani mbele za Bwana, wewe ni kuhani mbele za Bwana. Wacha tumuinue Bwana, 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 tumuinue Bwana. Shakarabu laba, rapakarabu, shatalaba, repeke rebe, ropolobo shatalaba, repelebe antolobo shalama, rapakarabo, repelebe shantalaba, repeke rabio, rapalaba, rapakaraba, reperebe shatalaba, raparaba shatalaba. Thank you my God, my Father. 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 Asante kwa kutuita. Asante kwa kutufanya makuhani wako. Asante Bwana. Asante Kristo wa Bwana. Sisi ni makuhani wako. Sisi ni makuhani wako. Sisi ni makuhani wako. Sisi ni makuhani wako. Rapaka robo repelebe. Sisi ni makuhani wa Bwana. Sisi ni makuhani wa Bwana. Tushukuru Bwana, tumefanyika makuhani waliolipiwa kwa gharama ya damu iliyomwagika juu ya msalaba. Shelemeleme sekarabo raparaba ropolobo shalamalama selebelebe raparaba ropolobo shalamalama. Thank you Lord. Thank you Lord.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.